Mimi basi nimeona manufaa makubwa sana kwa sababu kwanza nchi yetu kwanza Zanzibar hatujawahi kupata mambo kama haya, mashindano kama haya kuja. Kwa hivyo mimi naamini mashindano yatasaidia kuifungua Zanzibar kwanza kiutalii, lakini kuitangaza Zanzibar mambo mbalimbali, kwa sababu kuna nchi bado Zanzibar haijui, lakini kwa mashindano haya sasa tutajulikana sana. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujenga huu uwanja, umekuwa uwanja kimataifa. Mimi nimekutembelea uwanja wa Uingereza kama ule wa Liverpool, wa Manchester United. Yani ukiingia pale ni kama uko kule. Tupate mafanikio kweli, uchumi na mbalimbali. Unajua Zanzibar tuna mahoteli mengi, kwa hivyo yote yatajaa kwa ajili ya wageni. Kwa hiyo mimi naamini Rais wetu wa Zanzibar anafanya kazi kubwa na tumpe ile heshima na tumuombe dua basi azidi kutuongoza mitano mingine pia tuweze kupata mafanikio makubwa kwa rais wetu. Ni kama bilioni 52 tumetumia au 55, utaona nyingi kwa leo. Lakini hii uwanja utakaa maisha na milele. Kufika miaka 20, miaka 30, hizi fedha zitarudi. Na pia kubwa kwa uwanja huu ni Mheshimiwa Rais katengeneza ni uchumi kwa wananchi. Uwanja unaweza usirudishe pesa, lakini wanaokuja kwenye mashindano haya watatumia fedha na wapenzi wao, washabiki. Kwa hivyo hiyo nchi inapata pesa kwa upande mwingine, kuna kulipa kodi, kuna mambo mengi, usafiri, watakodi magari, chakula watakula. Kwa hivyo yote haya kwenye uwanja ule unasaidia kufidia kwa pato la wananchi. Kwa uwanja kujengwa fedha nyingi, lakini wananchi watapata pesa nyingi kuliko ule uwanja. Tumesema utalii utakuwa mkubwa sana Zanzibar, unazidi kutangazwa. Kwa hiyo Zanzibar itakuwa kisiwa kimoja katika dunia, labda cha kwanza au cha pili. Mashindano mengine yanakuja mbele na atakuja na mengine, sio haya tu, na mengine atakuja. Kwa hiyo sekta ya michezo ni utalii mkubwa, na ukiangalia kama nilivyosema, michezo ikifanyika hapa wanakuja, ukiacha watalii, hawa ni washabiki, watakuja kutoka Tanzania bara, Uganda, Kenya, East Africa, yote itakuja hapa. Hata mahoteli iliyokuwa nayo tunasema utalii hatoshi, zitajaa zote kuanzia kesho kutwa. Kwa hivyo hii ni faraja moja, wananchi wanapata kipato kupitia hii tourism ya michezo. Bado sisi tuko kwenye utalii wa kawaida, makumbusho, bichi zetu, lakini ya michezo hatujaifungua. Sasa Mheshimiwa Rais kujenga viwanja kila sehemu, ukiangalia sehemu Maisara kuna kiwanja kimataifa pale watoto watacheza, uwanja wa Tumbaku na viwanja vita. Kwa hivyo na mimi tutazalisha vipaji kwenye sekta ya michezo. Sekta ya michezo kusema kweli, Uingereza wenzetu, mimi nimefika mara mbili mara tatu, napenda kutembelea sekta ya michezo, nimeona wenzetu wamepiga hatua kwenye viwanja tu. Ukienda kuona ule uwanja unalipia pesa, ule wa Liverpool au Manchester, ukienda kuangalia unalipia kwenda kuingia tu pale, sio bure. Kwa moja ya utalii, hata uwanja wetu utafika wakati watakuja washabiki kuja kuona uwanja huu, na wanataka kwa sababu uko vizuri, haiba yake wa kimataifa kusema kweli.